Hapana. Ehe. Bana wananchi goli 3, pointi 3 kileleni mwa msimamo.
Ndio kitu muhimu kwa inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepiga goli 3, tumepata pointi 3 na tumetetema. Maana wana Yanga sisi umuhimu yani bora vyote tukose ila kutetema ndio jambo la muhimu.
Kusema ndo muhimu.
Kutetema ndio muhimu. Tukosa kwa tungeshinda bila kutetema kidogo. Kileleni baridi kule ningizidi kutukamata, lakini tulivyotetema namna hii unajua unatoa ile baridi. Hata kuku asubuhi akiamka lazima afanye namna hii, yani ile baridi baridi litoke. Kwa hiyo tumetetema baridi baridi kidogo tumelitoa.
Mmelitoa. Leo tumeona lakini Mayele baada ya kufunga hajatetema, ilichofanya kachukua simu afu kapiga. Unahisi alikuwa anaongea na nani wakati huo?
Na familia yake nyumbani.
Anawaambia nini?
Nimerudi ngapi jamani, nimerudi. Maka walimbezebezi sana hapa kati, Mayele sijui hivi, Mayele hivi, Mayele hivi. Kwa hiyo pale yani kaonesha ishara jamani, nimerudi.
Ngapi?
Yani pale nyumbani familia na alipigiwa simu Fili, Fili nimerudi. Fili aliambiwa Fili nimerudi. Sio wachezaji wana mawasiliano hao. Kwa hiyo alimwambia Fili, Fili nimerudi mwenyewe. Mwenyewe kwenye nafasi yangu hapa.
We.
Yeah.
Bwana wananchi mnatamba sana leo.
Sisi kutamba ndo kaida yetu, sio leo tu. Tuna miaka miwili mfululizo. Mwananchi anatamba tulika na hata ile siku tuliofungwa yani.
Alafu tunatamba kimanala.
Hakuna mwananchi aliyokasirika. Wote tukaenda yani sisi miaka miwili mfululizo nakwambia Tifa, sisi tunatamba tu. Kila siku sisi tunatamba, tunanenepa tu.
Kimanala manala.
Mnanenepea na uliniambia mkono wako umetuna, nadhani sasa hivi utakuwa umeongezeka.
Unazidi. Unaona huu?
Ah, kweli umezidi. Siku ile ulikuwa umeishia hapa.
Unaona sasa hivi huu? Na nawili mimi kwa mwili wangu sio utifa rafiki yangu kila siku.
Kwa sababu ya Yanga.
Yanga tamu bwana. Yanga tamu. Maana ukisema tamu unakosea. Sema Yanga tamu.
Inatukosha, inatupa raha.
Lazima uivute ile tamu ile. Yanga tamu. Huwezi kusema Yanga tamu a.
Yanga ta.
Yanga tamu. Sijui tuifanye nini jamani Yanga.
Yaani watu wanapiga na mabusu.
Kitu hakielezeki utamu wake.
Ila yote kwa yote. Utamu wote tumpe sifa Engineer Hersi. Ndio utamu wote na jina mzee baba yetu JSM ndio ambao utamu wote wale ndio wamefanya piga jitihada hizi mpaka tunapata utamu namna tunanenepa namna hii.
Na JSM.
Ila wenzetu sasa hivi wamekaa juu roho juu kama kutikavu vile muda wote tunaanguka.
Kwamba muda wote wanateleza. Na kesho wanapambana na Geita Gold.
Tumewatuma Geita.
2-1.
2-1, yani umeshachungulia.
2-1. Na kuforma moja nyia pati.
Usifanye masia. Simba ana hasira.
Ana hasira kwa nani?
Akawasia Sengena kugomboa basi lile kama ilikuwa na hasira.
Akachukua basi lake lililoko gereji.
Akachukua basi kama ina hasira kule.
Mtwara tena sio gereji tena.
Lakini Sabasi anasema linatengenezwa.
Inatengenezwa nani kakwambia?
Juzi nilikuwa
Mtwara au
Wanafunga injini.
Tifa, juzi nilikuwa na Mongo.
Lipi?
Nililala Lindi pale. Niliona basi la Simba lile linatoka Lindi linaenda Ruangwa.
Ndio hapo sasa.
Lindi tu Ruangwa.
La zamani tuliopewa na Kilimanjaro.
Sasa hasira hizo songelea jamani, ili basi leteni hapa, sina pata tabu kodi kodi basi jamani. Teni hapa basi tufanye sisi wenyewe kazi ili tupeleke peleke huku. Washakwama wale bwana. Hebu tuonge masuala yetu bwana, achana nao wale chote kiwakute.
Sawa, unazungumza kwamba sasa hivi Young Africans ni ushindi, ushindi, ushindi mpaka ubingwa.
Tumeanza ability nini kidogo admit nyingine.
Unbeaten. Umeteleza kidogo, lii umeteleza.
Darasa la 7 jamani, tusifiche darasa la 7 jamani. Mimi kufichaga uga sipendi bwana. Darasa la 7 bwana, si unajua bwana. Darasa la 7 tumeanza nyingine na tumeshaianza. Sasa hivi sasa mwaka kwanza tulikaa mechi ngapi? Mechi ya 49. Sasa hivi tumeweka target yetu mechi 60. Tumeanzia juzi.
Hii ya tatu.
Hii ya tatu. Mechi 60, nisikiza vizuri. Mechi 60 hatufungwi.
Usishangae.
Hiyo ilikuwa dawa meno, sasa hivi hakuwa haipo. Hiyo hilo shanga wewe.
Clement Mzize lile goli. Clement Mzize goli zuri sana anafunga.
Sasa yule mtoto yule ndo namwambia yule Fiwi ndo ashindane naye yule mtoto. Fiwi ndo ile ndo level yake. Lakini sio Mayele, Fiwi.
Fiwi. Fiwi ilivyo bwana. Ndio jina lake.
Fiwi yule jina yake Fiwi.
Ujaribu.
Ile Fili sio Fili, yule anaitwa Fiwi. Yule Fiwi yule ndo level yake kushindana nayo. So Mayele ile habari nyingine anaweza kushindana nayo. Yule mtoto ndo level yake yule Fiwi kushindana naye.
Unajua Moses Phiri level zake za mbali anafunga siku hizi mawili, mawili. Na anasema kesho anafunga mawili.
Anafunga?
Mawili mawili.
Anafunga mawili mawili. Mpaka sasa hivi ana goli ngapi?
10.
Mayele na ngapi?
10. 11.
Mayele na ngapi?
11.
Ndio maana ningekueleza yule Fiwi level yake yule mtoto. Mtoto ana level ngapi yule mtoto Mzinga ana level ngapi? Ana goli ngapi? Mzinga sijui ana goli ngapi yule mtoto?
Tena goli ngapi Mzize?
Ana goli ngapi?
Ana goli mbili sasa hivi.
Ana goli mbili. Sasa yule mtoto tunataka tumtengeneze sasa msimu huu, raundi hii tumtengeneze, amfukuzie Fiwi na ampite yule pale mtoto.
Mbili kwenye ligi.
Nataka tumtengeneze yule mtoto, lakini sio Mayele. Mayele na Fiwi tofauti. Yaani afu mimi mtu ambaye anaokaa wenzetu wanakaa kama Magomeni Magomeni, Tandale Tandale, Mbagala Mbagala, wanamfanisha Fiwi na Mayele.
Kabla ligi haijaisha.
Wanamkosea heshima Mayele. Yaani atamkosea heshima kwa yule Mayele mshindana na mambo alifanya kina Mbappe juzi, kina Messi sumu yaona
Kumbe yuko level nyingine.
Kina Messi.
yale. Hiyo ndo level ya Mayele unataka kufanisha na yule na wale.
Ndio level yake.
Sio unafanisha na yule Fiwi. Yule Fiwi mchezaji bwana Latifa bwana wewe.
Wewe timu mpaka hajamaliza usajili unasemaje? Wewe kiasi kwa usajili wao tu.
Hivi na kwenye hivi tulie hapo hapo kwenye dirisha hili dogo, nasikia taarifa kwamba Miquissone mala Bobos anakuja kuongeza nini kwenye timu yenu?
Hiyo Miquissone you know comment nilikuwa nakusikia. Bobo si yule mtu. Hiyo Miquissone atacheza namba 8 pale. Nikuulize atacheza namba 8.
Kwamba haingii, Miquissone haingii. Kuna mtu alisema anacheza asubuhi, mchana, jioni.
Uliona wapi mchezaji anakuwa mfupi dunia mzima wewe, ana matege? Uliona wapi utaje kucheza namba 8 pale? Wewe uliona wapi mchezaji ana matege na kakaa namna yule level yake kule kule arudi kule kule.
Alikotoka.
Wale kumchukua Saido. Yaani wenzao matapisho yametapika, wanayazoa wanayala, imradi nao kidogo apate unafuu nafuu kidogo apate nguvu. Hawa sema pagao mwaka huu hawa. Wewe unasema kabisa mimi najiandaa niko vizuri na mahela, unamchukua Saido. Yule Saido level yake ile ile Geita, kule kule angebidi aende kule. Kidogo kidogo hata Singida Saido kule sio mtu wa kucheza hata Singida. Wewe unamchukua Saido, unamchukua Saido.
Wakati alikuwa kwetu alikuwa anasema mzee, saizi kawa binti. Bwana, yani vitu vinachekesha duniani hapa.
Yaani kwamba wakati
Yuko Yanga anakuambia mnasajili wazee wenye miaka 40. Si tumemwacha wao wanaenda kumsajili. Hivi yani dunia inachekesha sana hii. Da! Hii hatari.
Ila yote
wananchi mna sifa sana.
Sio tuna sifa. Hii ni hali halisi iliyopo sasa hivi kwa Yanga. Kwanza mwambie kamelemani anichukue chini mpaka juu aone nilivyo nawili kwa ajili ya Yanga.
Yaani umenawili, hebu wile chukua hapo.
au
Chukua yani tuchukue
Kwanza
tumenawili kwa ajili ya Yanga.
chini mpaka juu. Alafu tuangalie tuna matatizo gani hii Yanga.
Tumenawili kwa ajili ya Yanga. Tuna shida gani?
Hii Yanga.
ngoja mimi niangalie vizuri hapo chini.
Wewe angalia vizuri, ona vizuri,
Tuangalie.
Nyanyua hivi kiatu hakijatoboka kweli?
umeona?
We dada, tuheshimiane.
Ngoja kwanza angalia vizuri kwanza. Unaona kazi hiyo?
We, tuheshimiane. Alafu tunakunywa vitu vizuri.
Gucci 45.
Tuache.
Hii Gucci kwanza peke yake 45. Hii Gucci peke yake kwanza 45.
Umeelewa?
Umeona? Ndio ujue kama sisi tuko vizuri.
Nilikuwa na mpango wa kuongeza mke wa pili, sasa siongezi. Yanga hii inatosha mamangu.
Inatosha. Bana, asante.
Asante sana.
Mimi nilikuwa na mpango ninunue simu nyingine, lakini kwa Yanga hii bajeti ya simu nimeitoa kabisa yani.
Inatosha.
Yanga atanipa burudani, burudani tosha kwenye simu nifuate nini tena wakati Yanga burudani tutosha nikija hapa. Yaani
Bana, wananchi.
Eh?
Wananchi.
Unaikosea. Hii haitwi wananchi.
Inasemaje?
Wananchi.
Mpenja unakimbia unaenda wapi? Njoo.
Sawa Mpenja. Sawa kisa. Sawa.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za club. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako wala mpenzi wako ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.